Yetu Asili imeanzishwa mwaka jana. Kwa hiyo tunaamini sasa tunaenda kufanya mambo makubwa, maana huu ni mkutano wa kwanza. Mkutano huu utajadili mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya watu wa Rungwe. Ni grupu ambalo tumelianzisha kwa ajili ya maendeleo kwa watu wa Rungwe, lakini si grupu ambalo linahusiana na mambo ya siasa. Kwa hatutaingiza siasa katika grupu hili. Tunaamini watu wote wawe wafanyabiashara, wachungaji, watumishi mbalimbali, watu wenye itikadi mbalimbali, tunawakaribisha katika mkutano huo ambao utafanyika katika ukumbi wa halmashauri pale Tukuyu. Sisi sote kama Wanarungwe, kufika kwa watu ndiyo mafanikio makubwa ya kundi letu, lakini tunaamini kwamba tunaenda kujadili mustakabali mkubwa kwa ajili ya watu wa Rungwe ambao wako ndani na nje ya nchi yetu, ndani na nje ya wilaya yetu, ndani na nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa mikono miwili kwamba washiriki huo mkutano, tujadili kwa pamoja maendeleo ya Wanarungwe, tujadili vitu mbalimbali, na kutakuwa na mada ambazo zitatolewa na wataalamu mbalimbali watakao tuliowaalika ambao watatoa pale. Zipo mada nzuri tu ambazo watu wa Rungwe watakuja kujifunza na wataweza kushauriwa kwa hali ilivyo katika miundombinu, katika elimu, katika kilimo na mifugo, katika mambo ya benki, mikopo. Tunataka watu wanufaike, na tumealika wataalamu wazuri kupitia taasisi mbalimbali ambao watakuja kutoa masomo. Tunawakaribisha wachungaji, mashehe na watu wengine. Karibuni sana kwa ajili ya mkutano huo tarehe 27. Lakini kabla mkutano wa tarehe 27, tarehe 26 tutaanza na matukio ya kijamii ambapo tumepanga kwenda katika sehemu kuu tatu. Tutakwenda kuwaona watoto yatima pale Igogwe, tutakwenda kuona watoto yatima pale Ndaga, na mwisho tutamalizia kuwaona akina mama walio magereza hapa katika gereza letu la wilaya. Karibuni sana. Lakini mwisho niwatakie heri Wanarungwe wote na Watanzania kwa ujumla, sherehe njema za Christmas hapo kesho na makaribisho ya mwaka mpya. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Geoffrey Ambilike Mkumbwa, ni mratibu wa shughuli ya Rungwe Yetu Asili ambayo tumeiandaa na wadau mbalimbali kutoka ndani ya Rungwe na nje ya Rungwe. Rungwe Yetu Asili ni jukwaa ambalo linakusanya watu kutoka wilaya ya Rungwe na wengine wanaishi nje na Rungwe. Rungwe Yetu Asili kijiografia inaunganisha watu wa Rungwe Mashariki na Rungwe Magharibi. Hivyo basi Rungwe Yetu Asili haina maana kwamba ni jukwaa la kikabila, ni jukwaa la watu mbalimbali. Wengine wanafanya kazi ndani ya Rungwe lakini sio Wanyakyusa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linaunganisha watu mbalimbali. Rungwe Yetu Asili tumekuwa na jukwaa la watu zaidi ya 500 na tunazidi kuongezeka. Tunaendelea kuwakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Rungwe. Mpaka sasa tumeandaa mkutano mkuu wa mwaka 2024 ambapo mpaka sasa tumekamilisha hatua zote za mwanzo za maandalizi. Tutakuwa na jukumu kubwa sana tarehe 26 kutembelea wahitaji, watoto yatima, kituo cha Igogwe, watoto wanaoishi mazingira magumu maeneo ya Ndaga, lakini pia tutatembelea wafungwa magereza ya Tukuyu. Hiyo itakuwa ni tarehe 26. Tarehe 27 tutakuwa na mdahalo mkubwa sana ndani ya ukumbi wa Mwankenja, ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Pale patakuwa na mada mbalimbali zikiwemo mada za uchumi, mada za uwezeshaji wa mikopo katika mabenki, watu wapate elimu namna ya kupata mikopo mbalimbali, kujua usuli na historia ya Rungwe, lakini pia kutambua vizuri namna ambavyo kumekuwepo na maendeleo katika sekta ya elimu. Tutakuwa na wataalamu wasemaji wa idara ya elimu watazungumzia maendeleo ya elimu wilaya ya Rungwe, kama kuna kuendelea au tumesimama. Watazungumza changamoto zinazowapata watoto wetu mashuleni, wataishauri jamii. Lakini tutakuwa na wataalamu mbalimbali kwenye masuala ya uchumi. Kwenye maeneo ya uchumi kuna masuala ya kilimo cha parachichi. Tutakuwa na ndugu zetu akina Ezekiel Mwakota. Tutakuwa na wadau wengi ambao watakuwa na mada mbalimbali kutoka maeneo mengi ya wilaya ya Rungwe, na wale ambao wanaishi nje na wilaya ya Rungwe wataweza kufika mazingira haya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanarungwe, kwa sababu wanarungwe asilimia kubwa ni wapenda maendeleo, ni wafugaji, ni wafanya biashara za ndizi, za kahawa, chai na mazao mengi mbalimbali. Hivyo wanahitaji kupata elimu kidogo tu ili waweze kusogea mbele kutoka katika hali ambayo iliyopo, Kusonga mbele zaidi. Hatusemi kwamba hakuna wanachokifanya, isipokuwa wanahitaji kupata elimu kidogo. Lakini tutakuwa na nyanja ya elimu na utamaduni, masuala ya michezo na utamaduni. Tunao watu wanaohusika na utamaduni na michezo, wataweza kuzungumzia ni nini kinafanyika kwenye masuala ya kuenzi utamaduni wetu Wanarungwe. Hivyo tunawakaribisha Wanarungwe wote, kwa yeyote ambaye anaweza kupata fursa hiyo kuingia siku ya tarehe 27 ukumbi wa Mwankenja ili akaweze kujifunza na akaweze kujionea ni nini watu wanatamani Wanarungwe tuishi. Sisi nia yetu ni kuwaunganisha Wanarungwe pamoja ili tuzungumze lugha moja kwa ajili ya maendeleo ya Rungwe yetu. Asante sana. Ninawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya watu wa Rungwe wote na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sabrina Alfred Martin, ni mwanarungwe wetu asili. Sita, tunakuwa na charity, tutaenda kuwaona watoto wenye mazingira magumu pale Ndaga, tutaenda kuwaona watoto yatima pale Igogwe, pia tutaenda kuwaona wafungwa magereza Tukuyu. Tarehe 27 tutakuwa na mkutano mkuu ambapo tutajadili changamoto na mafanikio ya wanarungwe pale ukumbi wa Mwankenja. Kitu ambacho napenda kuambia wadau wa Rungwe ni shukrani za pekee kwa wote waliochangia kufanikisha zoezi letu, pia kwa wote ambao wanaguswa kufika, hata kama hujachangia wanaruhusiwa kufika hiyo siku. Nawatakia wapendwa wote heri ya Christmas na mwaka mpya 2025. Wasikose kuja mkutano mkuu tarehe 27 mwezi wa 12 2024.
Kwa majina naitwa Tupakise Mwabulambo, ni mwenyeji wa Mbeya, lakini kwa asili ni Mnyakyusa wa Rungwe. Tarehe 26 tuna tukio la kuwaona, kutembelea vituo Igogwe pamoja na Ndaga. Hivi vituo vina wahitaji wengi kwa mahitaji mbalimbali, kama Igogwe kuna mahitaji ya Pampers, maziwa kwa watoto wale wa kuanzia siku 0 mpaka miaka 3 ambao wanalelewa na wenzetu pale. Lakini Ndaga pia kuna kituo ambacho kinaongozwa na mchungaji wa asili tarehe 27 ambao ndio itakuwa mwisho wa zoezi letu hili la mkutano huu wa mwaka. Tarehe 26 ni kutembelea wahitaji, lakini tarehe 27 tunakuwa na mkutano mkuu wa ndani ambao tutafanyia halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Nawakaribisha wananchi wote, karibuni. Hili ni grupu la kijamii ambao limejikita kwenye kusaidia wahitaji, lakini pia connection mbalimbali kwa sisi wananchi ambao ni wa Rungwe. Nawakaribisha sana, pia niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Asanteni.
Mimi kwa jina naitwa Memory David, ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi Rungwe Asili, Rungwe Yetu Asili, nikiwa miongoni mwa wajumbe ambao wanaandaa na kuratibu shughuli hii nzima ya kilele cha mkutano mkuu na uchaguzi mwaka huu tarehe 27 Disemba. Nilikuwa naomba wadau, hasa wadau wa maendeleo na wanarungwe kuweza kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya tarehe 26 ambayo tumepanga kwenda kutembelea vituo 8 27 saa 4 asubuhi kwenye ukumbi wa Mheshimiwa Mwankenja pale kwenye halmashauri. Tunatarajia kuwaona kwa wingi ili mje tujadili mambo yote yanayotuhusu Rungwe, hususani kilimo, miundombinu, elimu, utamaduni na mambo mengine ambayo yatajadiliwa siku hiyo kwa ajili ya kupata Rungwe ambayo tunaitarajia, Rungwe tunaitamani kuishi, Rungwe ambayo ni paradiso. Tumejaliwa vitu vingi, tuna changamoto nyingi. Tunaamini kwa umoja huu tunaweza tukajadili kitu ambacho kitaleta tija, kitatuletea tija kama wilaya mpaka taifa. Karibuni sana.